Mwanamume mmoja kutoka eneo la Mindiru, eneo la Tigania Mashariki, anazuiliwa na polisi kwa tuhuma za kumnyonga mwanawe hadi kuzimia baada ya mtoto huo kudaiwa kupoteza fulana ile ama sweta ya shule.
Na mwanafunzi huyo kwa jina Rhoda alipatikana na walimu wakiwa wamefungiwa ndani ya chumba, na aidha uchunguzi wa matibabu ulibainisha kuwa alikuwa amevunjika kidole cha gumba na chembechembe za damu kupatikana kwenye kucha zake.
Ni msichana umri wa miaka 9 tu, hawezi kutembea kwa maumivu anayohisi baada ya kujeruhiwa vibaya na babake mzazi aliyempiga na hata kumnyonga hadi kuzimia, alafu kumwagia maji baridi na kumwacha. Kisa na sababu kuu ya haya ni kupoteza fulana yake ya shule.
Nikauliza iko wapi fulana, nikaenda nikasema niliacha shule, alafu baba akaambia nje taenda shule, akabaki kunichapa.
Msichana huyu kwa jina Rhoda aliye darasa la 4 katika shule ya msingi ya Kiarao Tigania Mashariki alipatikana na walimu wake ndani ya nyumba akiwa katika hali mbaya na kukimbizwa hospitalini.
Asubuhi nikapata dada huyu mtoto akiwa analia darasani. Alafu tulipomuuliza shida ilikuwa ni nini pamoja na walimu wengine, ndipo alituambia huyu dada yake alikuwa amebaki nyumbani akiwa amechapwa sana na babake. Na hapo sasa ndipo tulichukua hatua walimu, tukaenda nyumbani, tukakuta huyu mtoto amelala hapo kwa kitanda na hata hakuwa na nguo.
Babake mzazi sasa anazuiliwa na maafisa wa polisi. Uchunguzi wa kimatibabu unaonyesha kuwa amevunjika kidole na amepatikana na chembechembe za damu ndani ya kucha zake, kando na majeraha miguuni baada ya kupigwa. Kulingana na Rhoda, alikuwa ameiacha fulana yake shuleni bila kukusudia. Maafisa wa kushughulikia masuala ya watoto mjini Meru wanafanya mpango wa kumhamisha mtoto huyo na kumpa makao kwingine wakati uchunguzi wa kesi hiyo unaendelea. Huku ikibainika kuwa watoto kutoka familia maskini hujipata wakidhulumiwa na hata wazazi wao bila kujua la kufanya. Maafisa hao wametoa wito kwa majirani kuripoti visa kama hivyo.
The public should be alert because cases of child assault in Meru are very high. Basically, where there is domestic violence. Specifically, in this case, we are handling the mother left the children when they are very young. Even the child could not say where a mother really is, where a mother is, because she says she left them when they were very young.
Mshukiwa huyo anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Mikinduri. Agnes Penda, KTN Leo.